Kubwa ya upepo ilikuja,
Zaruba kubwa ya upepo ikaja,
mawimbi yakapiga ndani ya chombo,
mawimbi yakapiga katika chombo,
hata chombo kilijaa maji.
Chombo kikajaa na maji.
Yeye alikuwa kwa upande wa nyuma
Yesu alikuwa kwa upande wa nyuma,
wa chombo, akalala juu ya mto.
alikuwa amelala juu ya maji.
Wakamwamsha wakamwambia,
Wakaamsha Yesu na kusema, Mwalimu,
Mwalimu, si kitu kwako tunapotea?
manake unaona haikusumbue sie kupotea?
Akaamuka akamatia upepo, akasema na bahari, nyamaza, utulie.
Yesu akaamka akahamakia upepo na kusema, nyamaza bahari, utulie.
Upepo ukakoma, ikakuwa kimya kubwa.
Upepo ukakoma na kimya kubwa ikakuwa baharini.
Akawaambia, maneno gani mnaogopa?
Akasema na wanafunzi, kwa nini mnaoga?
Hamna imani?
Kweli hamjaamini?
Wakaogopa sana, wakasemezana,
Walibaki na oga sana na kuanza kuzungumza.
basi huyu ni nani hata upepo na bahari zinamtii?
Bakaanza kuulizana, huyu mwenye tuko naye ni nani mpaka bahari na zaruba zinamtii? Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema unaitwa kuamini Yesu katika maneno yote yenyewe utakuta na yenyewe utaona, iwe ya kutisha, iwe magumu, iwe ya teketeke, iwe ya katika mambo yote ambayo utayakuta, ni lazima unaitwa kuamini Yesu. Katika shairi la 35, maana muda wetu ni mchache, andiko linasema nini? Rudia 3 na 5.
Siku ile wakati wa magharibi aliwaambia,
Yesu ilikuwa wakati wa magharibi, aliwaambia wanafunzi wake,
tuvuke ngambo.
alisema tuvuke ngambo. Ilikuwa ngambo ya bahari. Jinsi tunaweza toka Goma tunavuka Ijwi, Kalehe au Bukavu. Ilikuwa wakati wa magharibi. Ngambo kwenye wanaenda ni tofauti na kwenye wanatoka. Safari ya kuvuka ngambo siku ile iko tofauti na safari zingine zenye wanaendaka. Petro waliitwa na Yesu, walikuwa wavuvi wa samaki, walikuwa wanazoea mambo ya bahari, walikuwa wanavukaka siku nyingine na mara nyingi, lakini hii siku ni tofauti na siku zingine, na hii safari ni tofauti na safari zingine zenye wanaendaka. Ni safari yenye Yesu yeye peke ndiye anahitaji. Aliwaita na kusema, kujeni tuvuke ngambo. Bwana Yesu asifiwe. Hawataweza enda kama Yesu hakuwaambia, na kama wataenda Yesu na hakuwaambia, ni safari yao wenyewe. Lakini katika safari yenye Yesu ameangaje, yeye anaita na kusema kujeni, tufanye nini? Tuvuke ngambo. Kwa tafsiri ya neno hili, ngambo kwenye wanaenda ingalikuwa kwetu leo ni mbinguni. Kuenda mbinguni ni safari, ni kuanza safari, na hautafika kama hauko na Yesu. Na Yesu ndio mwenye iko na sauti ya kuita kila mtu kuenda wapi? Kuenda mbinguni.
Katika safari. Na kwa sababu ya ile, kitu ya kwanza ni lazima wakuwe na imani kwa mwenye anawaambia tuvuke ngambo. Ukiingia kumoto na uko na mashaka na motari, unaweza mtembeza mbaya mchia. Ukiona kashimo mbele, mara moja unaanza concentrate comme si wewe ndio utaongoza moto ivuke ile shimo au ivuke ile matope au ivuke ile jiwe, alafu unaweza yumbisha moto kwenye haingeyumba kwa sababu ulikuwa na mashaka na shofere wa ile moto. Lakini kama unaenda na imani ya mwenye anakubeba mchombo yake, hautakuwa na mashaka kwa hatua zote ambazo mtapitia katika njia. Ya kwanza, hakuna mtu ambaye atafika mbinguni kama hakuitwa na Yesu, kama hakusikia sauti ya Yesu, kama hakuenda pamoja na Yesu, hawezi kufika. Haleluya. Wakati Mungu alikamata watoto ya Israeli kutoka Misri, kuna bahari walivuka, na maandiko yanasema walipofika ngambo ya bahari, pale waliabudu Mungu, waliimba nyimbo za ushindi. Nyimbo za ushindi hawakuziimba wakiwa katika nchi ya utumwa. Na yenye Musa alikuwa naomba Farao, alikuwa anasema acha watoto wa Mungu waende na kufanyia Mungu ibada. Wapi? Jangwani, ngambo ya mto. Haleluya. Mara sasa tunaenda kuzika, wamoja wanaenda wanaimba nyimbo, ngambo ya mto tutaonana, ngambo ya mto tutaonana. Kuna mto tunaingia ndani yake wakati tunaanza safari. Soma 36. 3 na 6 inasema nini?
Wakaacha makutano wakamchukua vile vile katika chombo.
Katika sauti waliosikia na kuanza safari ya kuenda,
Na
waliacha makutano, wakamchukua Yesu vile vile katika chombo. Wakati unaanza safari, ikuwe ya kwenda Ndosho, ikuwe ya Bukavu, ikuwe ya Minova, ikuwe ya Butembo, ni lazima kukue vitu vyenyewe utaacha na vyenyewe ulikuwa unapenda. Ukihama Kamituga kuhamia Goma, vyenyewe uliacha Kamituga hautavikuta Goma. Ama ukihama Goma unahamia Kamituga, vyenyewe utakuta Kamituga haiko vyenyewe ulikuwa navyo Goma. Sijui mnanielewa. Waliacha makutano. Sababu gani waliacha makutano? Walikuwa adui zao, si ni ndugu zao, marafiki zao, majirani zao, wazazi wao, wapenzi wao. Ukijifunza vizuri, Petro hakuenda na mke wake, hakuenda na watoto wake, hakuenda na biashara au mafuko yake. Aliacha ngapi? Yote. Baada ya kusikia mwito wa Yesu akafanya nini? Akaingia chomboni na kuenda sawa sawa na mwito ambao aliitwa. Akaacha ngapi? Yote. Sasa unasema umeokoka, uliacha nini? Ama ungali nachukuana na nini? Na watu wengi Kwa sababu kuna faida zimoja ambazo wanashindwa kuachilia au kuacha na kusahau na kupoteza. Na wengi wako katika dini pamoja na asili na tabia na maisha na vitu ya kule, hautafika wapi? Kuna mambo ya kuacha hata kama ni mazuri, hata kama ni ya heshima. Halo, mnajua kama kuna heshima zimoya kwa wamoja waheshimiwa na heshima yake, anasema siwezi ingia mkale kadini. Wengi tunawahubiri, ni mtumishi mchungaji wa kanisa fulani, anasema nimesikia nyoko anasema ni kweli. Sasa nikikia mwele kanisa yenu ndakuwa mule sawa nani? Anapenda kama alikuwa revera wa kule, akifika hapa ile ile heshima na ile ile cheo aende nayo. Ni lazima kuwe vitu vya kufanya nini? Ya kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Soma shairi la kufuata. 3 na 7. Safari katikati ya bahari wakiendelea, dharuba kubwa ya upepo ilikuja,
Mawimbi yakapiga ndani ya chombo,
mawimbi yakapiga ndani ya chombo,
hata chombo kilijaa maji.
hata chombo kilijaa nini?
Maji.
Maji. Haimaanishi ya kwamba dharuba haitakuja. Yesu kukuwa msafari hafungi majaribu ya safari. Mawimbi yalipiga chombo na maji yakapanda mpaka yalijaa chombo. Petro walikuwa mabaharia tangu zamani, walijaribu kufanya yenyewe wanazoea kufanya, walijaribu kutembea jinsi wanazoea kutembea kwa upepo unapokuja baharini, walijaribu kushota wenyewe wanazoea maisha ya bahari, wanaendaka na machombo kusema kama maji yakiingia mchombo tutakuwa tunashota kidogo kidogo na kuirudisha wapi? Ndani ya bahari. Na mabaharia wanajua upepo ukija ngambo hii kwa kupiga chombo hivi, we shofere enda hivi, ama wanajua jinsi wanatembea. Petro walifanya namna yote wafanye vyenyewe wanazoea kufanya, kumbe upepo haukuwa wa kawaida, haukuwa ule wa kawaida, ulikuwa upepo wa majaribu. Na kitu Mungu alitaka na kutafuta kwao ni imani kwa Yesu ambaye yuko chomboni. Umeokoka, umetembea na Yesu, unamwamini kiasi gani? Mara unapokuta majaribu, mara unapopigwa pande zote, mpaka majaribu inakuingia kiwango kusema hapa ni kufa. Kuna majaribu mengine yanakufikisha kusema hapa mimi nazima. Mtu mmoja ni Eliya, aliingia majaribu baada ya kutabiri jua kali ya miaka 3.5, njaa kubwa katika nchi walimokuwa. Halafu mfalme akasikia kwamba sababu ya kutuma watu wanakufa na njaa hapa, kuna mtu mmoja jina lake Eliya. Yezebeli akasema, kesho kwa majira kama na haya nataka roho ya Eliya mkononi mwangu. Eliya kwa ile jaribu moya akafanya nini? Akakimbia. Kwenye alikimbilia Karibia zima, akakaa chini ya mti akingoja roho yake kuzimika na maisha yaishie pale. Halo. Kuna majaribu mengine unaweza ita jaribu inaisha na makuta. Uko na deni, banakuvamia msoko, mpaka banaita na mapolisi wa kukamata. Samara hiyo ni majaribu, lakini ukipata makuta na itaishi. Kuko ingine yenyeko yule ya makuta. Kuko ingine yenyeko yule ya maintervention za watu wengine. Kuko ingine yenye haina kwa negotiation. Imekuja iko na kitu inatafuta. Ikikuta imani inaanguka chini. Bila imani utazima. Utazima. Halo? Mawimbi yakapiga kile chombo, hata chombo kenyewe kikajaa nini? Kikajaa maji. Na Yesu na yuko ndani. Kwa nini hakuzuia mawimbi? Kwa nini hakuzuia maji? Si alikuwa ndani? Chombo kama kiliumbishwa modele gani, aliumba pamoja nacho. Wenyewe walikuwa mchombo kama walilowana namna gani, naye akaloa pamoja nao. Halo, kama unayumba na Yesu umeyumba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kusema 38. Rudia mtrase.
Alikuwa kwa upande wa nyuma wa chombo,
Yeye alikuwa kwa upande wa nyuma wa chombo,
akalala juu ya mto.
alikuwa amelala juu ya mto.
Wakamwamsha,
Wakaamsha Yesu,
wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunapotea.
wakasema, Mwalimu, si kitu kwako kuona jinsi tunapotea. Haleluya.
Amen.
Yalipiga chombo, si ndivyo? Wakati intervention za Petro na Yohane zilifika mwisho, wakasema yenyewe inabakia hapa, tunakufa, hata kutanaka upepo ya hivi. Kumbe tulamshe mwalimu, tukufe naye na iko macho. Tulizane, Yesu alikuwa hajui hali? Alikuwa hajui? Sasa alikuwa anajua.
Ndiyo.
Na mbele kuanza safari alikuwa anajua.
Yeye
Anasema halali usingizi wala hawezi kusinzia, ambaye hataacha mguu wako kusogezwa. Yeye halali usingizi wala hawezi kufanya nini? Hawezi kusinzia. Kwa nini alijifanya kwamba anasinzia? Alitaka vitu mbili. Kitu ya kwanza alitaka kwao imani. Sababu baada ya kumuamsha kuna neno fulani aliwaambia, hamna imani. Kumbe wangalikuwa na imani hawangehangaika, wangekaza tu nini? Mwendo. Sidhani kuwa naye njoo mwisho. Hata uko na Yesu usiseme anajua yangu ngapi, si niende kumaombi nisiende, Yesu anajua, si niko naye, si iko ndani yangu. Hata kama iko katika chombo, anataka wa kumgusa. Bafrere, bandugu katika Kristo, ni aibu kupata mlozi kumission evangelique, kisha unaanza kusema ni aibu mkinywa yako kusema inawezekana kwa Kalengerera ndio nilikulia kaisumu. Inawezekana. Unakufuru sana kupita mafuta bangi. Haujui iko wimbi ambalo linakuyumbisha. Usimuone mtu Upepo mkali. Kwa nini mliitika mwalimu tuende naye msafari yenye mnajua kama itakuwa na magumu na anaweza potelea huko, kisha tukapotea naye huko, haitakuwa problem. Nathanaeli anaweza shika Petro na Yohane muhali wenyewe wanazoea nini? Maneno ya bahari. Na kumbe dossier haiko ya Yohane na Petro. Ni jaribu yenyewe ilikuja. Mungu anataka kwao kitu. Hakuna jaribu ambalo litakuja kwako kama Mungu hana kusudi ndani yake. Na hakuna Mkristo bila majaribu. Halo, usiwazie ni misi kugudro. Sio nimeokoka hapa, okay. Andiko linasema furahini katika Bwana siku ngapi? Tena linasema fanyeni nini? Waliambia Petro mtapokea mara 100 pamoja na nini? Na mateso. Mtu mmoja wakamfundisha kutoa NDCM na wakamfundisha ahadi zote zenye Mungu alitiaka ku NDCM. Akasema kama njoo njia ya kufungula madirisha ya mbinguni, kuanzia leo ndakuwa naitoa. Alipoanza kuwa naitoa, kakazi kake sasa kakafanya nini? Kakaenda kanashuka na kuisha. Akaniambia, pastor, lakini mbona mlinifundishaka hivi na nikafanya practice vile mlinifundishaka, mbona kazi yangu imedidimia na kuisha? Lakini Mungu haeleweki. Mungu afanye nini? Wakati alikamata NDCM sawa irizi ya kupandisha biashara yake, na Mungu akaishusha. Anataka kwake nini? Imani. Halo. Turudie nyuma kidogo. Wakati walianza safari, maandiko inasema sawa waliingia chomboni. Inasema na vyombo vingine vilikuwa pale. Ilikuwa wakati ya magharibi. Sasa ukafika Kituku hawezi kuta bote ya kuenda. Ukitaka ona kisi baharia wanaendaka, fika pale na 17h, 17h30, 18h. Mitumbu inakuwaka mingi ya kufanya nini? Kwetu tunasemaka kuhinga. Banaenda. Mwazile saa njo mwenye Yesu aliandaa wanafunzi wake na wao wafanye nini? Maandiko lisema na vyombo vingine vile vile vilikuwa pamoja naye. Halo. Sasa wakati vyombo vinaanza safari ya kuenda, si watu wanaingia vyombo tofauti, si zaruba itakuya tu. Benye hapa na Yesu watalamusha nani? Bo mchombo mwenye Yesu haiko. Sasa zaruba itakuwa makali Lewis, batalamusha nani? Bako na wakulamusha. Bako na wakulalamikia, mwalimu si kwako, si kitu kwako fanya nini? Kupotea. Bako na wakuita. Kisha nikuambie kitu. Uokoke, ukatale kuokoka, majaribu iko. Mateso iko. Wenyewe wanaokoka na wenyewe hawaokoki. Bahati ya wenyewe wanaamini mchombo yao mko nani? Mko wa kulamusha. Wakati zaruba imekuwa makali na maji ya mchombo, yenyewe imebakia ni kufanya nini? Ni kulamusha Mwokozi. Kisha ukienda mchombo mwenye Yesu haiko, utalamusha nani? Utalilia nani? Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana atawaokoa nayo ngapi?
Yote.
Majaribu yetu hayatuangamizi, lakini majaribu ya wenye dhambi. Wengine walishakavuta bangi juu ya majaribu. Anasema niko napunguza mafikiri.
Kusema mwanamke amenikuwa kwa makali, lakini siye mwanamke kutukua kwa makali mpaka lengerera, ni kikombe chako unakimeza seke, hakuna kulalamikia wengine. Unasema Bwana najua. Ni mtumishi wa Mungu anamuita Hosea nabii. Sali oa, aliomba Mungu anasema unichagulie binti mzuri anayefaa kwa kazi na kwa utumishi. Sali enda oa, akaoa kahaba. Hapa na hapa bana msoko. Hapa na hapa bana. Hosea anasema lakini haiko wewe niliambia hii kitu. Wakajibia Hosea wakasema ndio. Na mimi nikupatia gari. Ndio vile Waisraeli wananifananisha. Mimi nawaambia basi abudu sanamu, wanaabudu sanamu. Mimi nawaambia basi kule nguruwe, wanakula nguruwe. Mimi nawaambia basi kule damu, wanaiba damu. Na wewe ufanye kazi yote. Uende uwafundishe, watakuwa wakishageuka wanakuwa mzuri, na mimi nageuza bibi yako anakuwa mzuri. Haone kama hakuna jaribu yenye haina kusudi. Mkila jaribu Mungu yuko mna kusudi. Usishike mahali watu. Lewis. Na kila kazi iko majaribu yake. Majaribu ya bajani haiko ya bamaria. Majaribu ya wachuruzi haiko ya wakulima. Wakulima tunazilia jua ilishawaka, mihindi yetu imekaukia kumatuta. Wachuruzi hawajui vile. Wachuruzi wanaweza sema mataxes zishakuwa ngufu, akose tutafunga milango. Walimaji hawajui vile. Kavula kakinyesha basi. Hapo kale kavula ni baraka. Vya mataxi hawajui. Alafu kila watu, kila mtu kwa namna yake na kwa mwito wake, kwa maisha na kazi yake na majaribu yake. Na Mungu iko na kusudi kwa kila shida yenye tunakutana kwa dunia. Kwa hiyo unaitwa kuamini Yesu na kumtegemea na kumuita siku zote. Turudie 38 na 39.
Nasema hivi, yeye alikuwa kwa upande wa nyuma wa chombo,
Ndio. Kwa upande wa nyuma wa chombo
akalala juu ya mto.
alikuwa amelala juu ya mto.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunapotea.
Ndio.
Akaamka, akahamakia upepo, akasema na bahari, nyamaza, utulie,
Yesu akaamka, akahamakia upepo, akasema na bahari, nyamaza na ufanye nini?
utulie.
Utulie. Ndio.
Upepo ukakoma, ikakuwa kimya kubwa.
Upepo ukakoma, na katika bahari kukakuwa kimya yenye haiyakuwaka. Kwa nini? Aliamshwa. Kisha alileta onyo baada ya kuresoudre problème. Niwaambie kwenye tunashindwaka na kuwa na makofli na wenye tunaishi nao. Ni wakati unaanza leta onyo ndio una résoudre problème. Yesu angelamkaka na kusema bumenda mshani. Maana pale hamna imani. Maana pale hamjui kama niko na nyinyi. Maana pale niliwaambia twende na mliwaza sijui yenye niko nataka tokee. Basi wangefadhaikaka sana. Lakini Yesu anaanza maliza problem yenyewe tuma wanamlamusha. Akisha résoudre problème kisha anabageukia anasema lakini na nyinyi tulienda na nyinyi na hamniamini. Hamuna imani. Kwanza kimya na imefanya nini? Uko naambia mtu aache kuvuta bangi na haya okoka. Sio nataka kugombana naye. Uache mke wa pili na haya amua kufuata Yesu. Na wenyewe wako na mabibi ya pili, wapendeka mziwa na moto, na wavuta bangi ni mziwa na moto, na ile dini wanajua tukana sitaingiaka kule tena. Ambia kuna Yesu mwenye probleme ngapi? Ukifika kwake utakuwa safi. Akishasema basi nimeitika ule Yesu. Kisha namwambia ba Yesu habavuta kibangi. Na msha mkutana tena. Ba Yesu habakuwa na mabibi 10. Kisha nafanya Yesu atakuwezesha. Halo.
Kuko mahubiri ya matusi, kuko mahubiri ya mabombe. Unawaza ulishajenga, kumbe na umebomoa. Haleluya. Nitaka vitu mbili tulivyovisikike asubuhi ya leo kwa kumaliza. Mbili tu. Nilitaka kutembea na Yesu na unajua uko na nani na nini utakuta katika safari, na yale unayoyakuta katika safari utajikomporte namna gani, utakamata position namna gani. Yesu angeanza balaga na bangali nchi kavu, bangeachaka kufanya vyenyewe walikuwa wamefanya na hawangeweza kumlamusha, lakini alienda nao bila pia. Njoo kwenye Yesu ataanzia, kwenye mayele na akili yao itaishia. Wanasema hapa ndio mwisho, kwenye mwisho ya akili ya mtu inafikia, kisha pale Yesu anaanzia. Ile ni kitu ya kwanza. Ya pili, mukila problem usiwazie kama huko wenyewe unaweza jimalizia, hata ni kidogo, hata neno lidogo sana umwambie analijua. Hata ka probleme ni ka kidogo, usiseme ndajimalizia. Anaweza kuwa mtoto wa miaka 2, unakuwa naye kufuli mnyumba. Unaona tunazanaka na watoto manyumba wa miaka ngapi? Atakukasirikia mpaka ukimuita anakatala pia kwenye huko. Alikuwa ametengeneza gari yake bele ya kubeba majiwe na mchanga, alishakamata vibulbe, alishakatakata, alishatia kwa mapine, iko na kokota tu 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 tu. Kumbe analileta kukaro na umeshamaliza takatisha. Hangaike na karo yake, yeye anahangaika na gari yake. Kisha unakuja kukuta matope yote ya barabara imefika kukaro msalo. Utaanza ile gari haitatubiwa, ule mtoto hatachapwa, anajua karo yake na anajua valere yake, anajua valere ya bene yake. Ile ni gumu yenyewe unaweza shindwa tatua, kisha unataka itatua kimabavu. Mie ndio mzazi, mtoto hawezi nifanyia vya hivi, eske haujue hii nyumba? Pale kunaomba tena hekima ya Roho Mtakatifu, na unaomba Mungu, unasema Mungu nihurumie, niangalie kisi ndamaliza hii problem na nimuoneshe jinsi asiletake hii uchafu hapa siku nyingine. Lakini ukivitumika kama mie ndio baba, mie ndio mama, utaleta vita mnyumba yenyewe ule mtoto hata kusikilizaka maisha yako yote. Utakuwa naye mnyumba na unajua huyu mwenyewe aliharibisha gari yangu, na akielezea watu wengine uliuzaka gari na uko na miaka ngapi? Kumbe ni vile vichupa ndio vyenyewe viliharibishiwaka. Papa siwezi msamehe, alinikoseaka sana. Siwezi msamehe, alinikoseaka sana. Nataka kuambia kama gumu unaona kama ni kadogo sana, probleme zetu ngapi zote tuzilete kwa nani? Kwa Bwana. Petro ndiye alisemaka ile masumbuko yetu yote tuyalete kwa nani? Kwa Bwana. Majaribu hamuna ya kidogo na ya kabambi, kama vile mahitaji hamuna ya kidogo na ya kabambi. Acha tumalizie kwa Roma, tusome sura 8 shairi la 31 na 32, tutahatua 35, tunahatua 37, tunamalizia kwa 39. Itakuwa mwisho wa ibada yetu sawa sawa na taratibu za leo. Waroma sura 8.
8, 31, 32, 35, 37. Nasomeka hivi: Basi tutasema nini juu ya maneno haya?
Ndio. Basi tuseme nini juu ya habari hizi?
Kama Mungu akiwa upande wetu,
Kama Mungu anakuwa kwa upande wetu, Hakuweza kuachilia mwana wake, bali akamtoa kwa ajili yetu yote.
Lakini
Ndiyo.
namna gani atakosa kutuletea vitu vyote pamoja naye?
Ayeje atashindwa kutuletea mambo yote pamoja na mtoto wake mwenyewe alitupatia?
Ni nani?
Kwa namna ya kwanza tuko na vitu ngapi? Vyote.
Vyote.
Hata kama hauyafikia chenyewe unazania.
Amen.
Ibrahimu, sasa Mungu alimkusudia baraka za uzazi, za uzao. Alimwambia toka nje, ilikuwa usiku. Kamwambia inua macho juu. Umeona nini? Akasema nimeziona nyota. Akasema ndivyo watoto wako walivyo. Kama nyota za wapi? Za mbinguni. Akamwewa kulake. Sababu alifika kulake. Alifika kukisanga. Kamwambia umeona nini? Sehemu changa mingi ya bahari. Akasema ndivyo watoto wako walivyo. Kisha niwaulize, Ibrahimu alimaliza miaka ngapi na hana mtoto? Miaka ngapi? Si alifika mzee mpaka na tumbo la bibi yake likakufa, halina uwezo ya kupata tena ujauzito. Mungu alikuwa amemdanganya. Na bibi alisema Mungu alikudanganya. Akakamsika kenyewe na ikala humu. Ukikatia kukitanda kanazala watoto. Bale ndio wenye Mungu alisema, mimi tumbo yangu ishakufa zamani. Mungu aliitika. Ibrahimu hana watoto mingi. Angalia hapa tu hapa yote kuna yala, Ndosho kuna yala, Ngangi kuna yala, Turuga kuna yala, Minova, Bukavu, Kamituga, sijui wapi. Wote ni watoto ya nani? Ya Ibrahimu. Zile baraka siku mbili. Halo. Sababu yenyewe inatuma watu wanaenda kwa wafumu, wanashindwa kukaa kanisani, wanapenda baraka za kashi. Baraka za kashi. Sasa utafika kule, tembeza kwanza gari yako. Wenyewe wanapenda magari. Kamata kotaka. Muishie kwenye mtaishia. Mimi hapa siondoki. Petro alisema tutaenda wapi mbali na wewe? Wewe unayo uzima. Wapi tutaenda? Yesu amewaambia na nyie mtoke mfuate wa ndugu yenu. Petro akasema wengine wanaenda, sisi hatutatoka. Jibu lako linawezekana limechelewa, lakini chunga wakati yake. Twende kwa ndoto za Joseph kule kwao. Si mnakumbuka? Kusudi ya kuwa mtawala na kuinamiwa jinsi Mungu alikuwa anamuonyesha. Kulikuwa kumepita miaka ngapi? Mpaka amemaliza na miaka 6 mkasho. Ameshtakiwa kuwa mbakaji. Rehema za Mungu ndio zilimtosha tena mule mpaka aende fikia baraka zenye Mungu alimkusudiaka tangu utoto. Alienda zipokea na kuwa mzee. Kisha wewe unapenda ukiomba Mungu kazi leo, kesho ufike Birere wakuangaje. Wafumu ndio wanawezaka vile. Mungu ni mwaminifu na mvumilivu. Na alitaka nasi tuwe waaminifu na wavumilivu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka za wokovu ni kashi. Za kuokoka ni kashi, ili kila mtu akimwamini asipotee, na pale pale anayeamini mwana ana uzima wa milele. Ile haina kukungoyesha. Ukisikia na sikia ile maneno na ikakuingia na kuiamini, pale pale wanakupatia uzima na Saint Esprit pa. Yesu asifiwe. 35.
Ni nani atakayetutenga na mapendo ya Kristo?
Kitu gani kitatutenga na mapendo ya Kristo?
Mateso
Mateso ndio Tosha
au taabu
ni tabu jita tutosha mupendo, ni kufukuziwa,
au ufukuzo au njaa au utupu au hatari au upanga.
kukosa chakula, kukosa mavazi, ndiyo.
Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo ya kukosa chakula na mavazi na kazi na watoto na wabwana na mengine, katika mambo haya yote,
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye mwenye kutupenda.
haleluya, katika mambo haya yote tunashinda.
Amina. Na zaidi,
Yenye iko zaidi ya kushinda nini? Mulete detail. Banasema huko mshindi, tena huko zaidi, ndio maana yake nini? Saint Esprit naye atakosa tena pale kama eleweshe acho aye. Kisha wewe unaliaka buhari ya kila siku. Oh mie babo. Benye tuliletaka. Mimi nakufaka tu hivi. Na hapa nihangaikie. Nikazarua tu. Katapita. Lamusha mwalimu. Lamusha mwalimu, mguse tu. Mwambie baba uko wapi? Mbona problemu imekuwa makali? Nifanye nini? Halo. Ndio. Tuendelee.
kwa maana mimi najua kabisa, kwa maana nimejua kabisa, kwa maana nimejua kabisa ya kama wala mauti wala uzima wala malaika wala mamlaka
Soma tena. Sema tena. Umejua nini? Wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala mamlaka,
wala wenye uwezo wala maneno ya sasa wala maneno yatakayokuja
wala uwezo, wala maneno ya sasa, wala maneno yenye iko inakuja, wala yenye iko juu mbinguni,
wala yaliyo juu wala yaliyo chini
wala yenye iko duniani,
wala kiumbe chochote
wala kiumbe chochote.
kingine hakitaweza kututenga na mapendo ya Mungu.
Haleluya. Mambo haya yote hayataweza kututenga na mapendo ya Kristo. Watu wengine majaribu ya kukosa mali inatuma na rendeza. Anasema tu niliona bo sitakufaka célibataire kameme, na mie niko mtu, niko na mwili, niko na nyama, niko na hisia. Alafu hisia zangu haziwezi ishia mwanga, niliona afadhali tu basi. Bona wewe ingekuwa wewe uko nasema vile juu. Haiko juu sababu. Halo. Na wengine anaiba juu hana kazi, juu alikosa chakula. Na bamesi mingi ni wamwizi. Hawezi kubomola depo au kuingia mshamba ya watu. Lakini anafika kwa Mathieu, unipatie kasaki ka mchele. Sasa tutapokea likirimba, mimi na kuya mimi narudisha. Na kumbe haiko tena likirimba fasi. Ule ni mwizi. Sasa bomola kikundi, unajua hii mwisho ya mwaka tunataka bomola vikundi. Sasa bomola kikundi, nenda kuangalilia tunamalizana. Bongo haiko hata mkikundi, ni mwizi tu. Kimuuliza sababu gani, alisema walikuwa wameshafukuza watoto kwa masomo na mnyumba mlikuwa hamna chakula, basi mnihurumie tu, hii mwaka itaisha na nimekumalizia. Mtume amesema hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Alisema njaa na utupu na hatari na mauti na hayawezi kututenga. Akamalizia kusema na nimejua kabisa malaika, mamlaka, maneno ya juu, maneno ya chini, yaliyo sasa, yatakayokuja, sijui na nini. Anasema hayawezi.
Kunitenga na nini? Na upendo wa Kristo ulio ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika safari, hatuanzi safari zetu wenyewe tunapoelekea mbinguni. Kuna sauti ya Yesu ambayo ni mwito tunayoitwa, na ukiamini mwito yenyewe, papo hapo unaingia msafara. Na katika safari kuna mawimbi ya bahari, kuna maji makubwa, lazima chombo kijaribiwe, ila katika chombo kuna Yesu. Na yenyewe uamini, hata dharuba inakuwa makali na upepo unakuwa makali, chombo ambamo Yesu ipo hakiwezi kuzama na kupotea. Hata wangeachaka kushota, pengine waache na kumlamusha, chombo mwenye Yesu iko hakiwezi zama na kupotea. Ilikuwa sababu kubwa ya kuanza kumwamsha na kusema, Mwalimu, tunapotea, utusaidie. Safari yako usiweze, unaweza kumalizia probleme zako. Tumesema mwenyewe ni msaada kwa shida zetu zote ni nani? Ni mwenyewe alituita katika safari, sababu yeye alikuwa anajua mambo ngapi yote ambayo tutakuta katika safari. Ya mwisho tumesema hakuna kitu ambacho kinaweza kutudivize, kututosha muuwepo, muupendo wa nani? Wa Kristo. Mateso na majaribu na maumivu na njaa na utupu na vingine vyote haviwezi. Maneno ya sasa na yatakayokuja, mamlaka na utawala ya zamani na ya leo na ya siku gani, haviwezi, kwa sababu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa unasema unaenda mbinguni, uliitwa na nani? Na uko katika chombo gani? Nani alikuita? Na uliingia mchombo gani? Maana kulikuwa vyombo vingine. Haiko kila chombo cha kuingia ndani chenye utakuta kupwani. Haiko kila chombo. Nataka kusema imani ziko mingi na madini ziko mingi. Haiko kila dini ya kuingia ndani unasema umefika. Juu wako naimba Yesu na wako nasema Yesu, alafu umepata kwa kuingilia. Jibu ni hapana. Kuna vyombo vingine ambamo Yesu hayupo. Umesikia sauti gani na umeingia katika chombo gani? Dharuba itakapokuja utamwamsha nani ambaye atakuwa msaada kwako? Haleluya. Acha tuombe Mungu. Mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa neema, rehema na mapendo yako na baraka zote ambazo umemwaga katikati yetu asubuhi ya leo. Ulituita hapa kwa kusudi na umetufundisha kusudi ulilokuwa nalo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunakutaka baraka zako na Roho wako kuweza kufunua tena siri iliyofichwa tangu nyakati na vizazi. Kila mmoja jinsi amesikia na kukamata maamuzi kwa kazi yako, Bwana uweze kumbariki.
Haleluya. Yesu umetenda maajabu, umetenda miujiza, kweli umetenda maajabu,
Haleluya.
kweli umetenda maajabu.
Hey.
Umetenda maajabu,